Miji mingi kote nchini China imepunguza bei ya bidhaa ili kuongeza mauzo na matumizi baada ya kuanza tena hatua zake za kuzuia na kudhibiti janga la COVID-19. Katika jiji la Guangzhou kusini mwa China, vocha za matumizi zenye thamani ya yuan milioni 30 sawa na dola milioni 4.3 za Kimarekani zimetolewa ili kuchochea imani ya soko na kufufua matumizi. Sera Nyakaru anaripoti.
Vocha hizo zinatumika kwa ununuzi wa bidhaa kama vile vyakula na huduma za malazi. Wakazi wanaweza kufurahia punguzo kwa kutumia vocha hizo katika maduka makubwa, mikahawa na maeneo mengine baada ya kutumia. Jijini Shenzhen, awamu mpya ya kampeni ya ununuzi inawapa wakazi punguzo ya juu zaidi ya yuan 2000, karibu dola 285 za Marekani, kwa ununuzi wa vifaa vya elektroniki na vifaa vya nyumbani. Ofa hiyo ya mauzo itaendelea hadi tarehe 26 mwezi Disemba. Kutokana na usimamizi bora wa udhibiti wa COVID-19, maeneo mengi ya kuvutia watalii yamefunguliwa tena na kuweka ishara chanya ya urejeshaji wa huduma za kitalii. Ili kuongeza matumizi ya utalii wa msimu wa baridi, serikali ya mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China ilizindua hatua 8 bora zikiwemo yuan milioni 100 ambayo ni vocha maalum za matumizi kwa safari za kitamaduni, na ilisaidia ufufuaji wa maduka madogo mjini Nanjing katika mkoa wa Jiangsu mashariki mwa China. Serikali ilizindua mpango wa maduka madogo ya kusaidia kutatua matatizo ya kifedha, kupunguza gharama ya uendeshaji, kusaidia mabadiliko ya kidijitali na kufanya maonyesho ya majaribio. Mji wa Wuxi katika mkoa wa Jiangsu ulianzisha hatua za kusaidia uchumi wa nje ili kuongeza uchangamfu wa mji. Kupitia kwa mpango wa uchumi wa nje, wateja wanaweza kula kwenye nyumba zenye viputo bila kuwa na wasiwasi wowote juu ya hali ya hewa, mvua au upepo. Kufikia sasa, Wuxi imeanzisha uchumi wa nje katika kanda 31 za biashara.